Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Hivi ni kosa. Hata nyinyi mnanikosea.
Vipi shemeji, mambo vipi?
Shemeji, una neno gani leo?
Huyo sio mtu kuongea.
Shemeji
Jamani, mshamsikia mke wangu mambo kuongea ana.
aseme tu neno kwa sababu ya wifi yake.
Hapana. Okay, unaambia nini? Wifi yako.
Namtakia ndoa njema. Mungu amjalie ndoa yake ikadumu, yeye na mume wake wapendane, wasimamizane, wavumiliane.
Unaziba sogeza hivi. Kama aige ndo mfano wetu sisi.
Na nini umekipenda Mrs. Mwijaku kwa hii harusi ya Aziz Ki na Mobeto?
Kila kitu nimependa, kila kitu. Kila kitu ni fresh. Nimependa kila kitu.
Unatamani mwambie nini Hamisa Mobeto kwenye ndoa yake?
Si nishamwambia kwamba namwombea kila la heri, Mungu ajalie watoto wengi na mume wake wakaenjoy maisha kwa kweli. Maisha ya ndoa ni matamu.
Labda angetamani kusikia kitu kutoka kwako, kwa maana wewe kudumu kwenye ndoa yako na mke wako na furaha inaonekana kila siku, labda mwambie kitu ategemea afanye nini ili aweze kudumu kama ambavyo unadumu wewe.
Kwenye ndoa kila mtu ana tabia zake, lakini kikubwa kuvumiliana, kwa sababu mnakuwa mmetokea, mmekutana watu wazima, kila mtu alikuja na maamuzi yake, kila mtu yani mmekutana watu wazima kwa kifupi. Kwa hiyo inatakiwa mvumiliane, kuna vitu inabidi mvumilie mwenzako, mwenzako naye avumilie. Basi
Ila wewe na Mwijaku mnapendana.
ndio tunapendana sana,
Mwaka wa 10.
Hebu mwambie kitu kizuri mumeo.
nampenda sana sana.
Ndio maana yuko hapa koda ubavu wangu.
DC kama DC, DC kama DC. Mkeo okay.
Mtajifunza mengi kupitia maisha yangu ya ndoa. Na niwaambieni ndoa ya Hamisa haitovunjika. Amefundwa akafundika na nimempa misingi ya kuishi na mume. Inshallah biidhnillah.
Katika
Wao waendelee kuvujisha, lakini usiku wa leo utatrendi. Mizali mimi niko hai. Haiharibiki. Waposti watakachokiposti. So anafanya makusudi kutoa upepo, unarudi. Mimi nishaingia hapo, upepo unarudi.
kwa hiyo ile ilikuwa ni kama kiki kupoteza ukubwa wa harusi ya Azizi.
Wewe unamjua roho mbaya ya Mwambino, mnaijua nyinyi. Hem, tupisheni tuondoke.
DC, mkeo ametia neno, ametoa neno kwa bibi harusi kama kumfunda kwa upande wake. Wewe hujampa neno Aziz Ki.
Kikubwa Hamisa ni star. Yeye ni star. Waachane na mitandao, wafanye maisha. Lazima ujizibe data.
Bana, leo ikiwa ni siku ambayo ndiyo sherehe ya mwisho ya ndoa ya Stephane Aziz Ki na mwanadada mwanamitindo ambaye pia ni msanii wa muziki wa Bongo Flava na mwigizaji vile vile Hamisa Mobeto, full package dada yetu, inafanyika hapa Superdome Masaki. Huu ni usiku ambao watu wengi mashuhuri wanakuja hapa kuja kumsapoti Hamisa pamoja na mume wake Aziz Ki. Sasa hivi anaitwa Hamisa Ki. Niko na brother ambaye ni msanii wa muziki, naweza kusema Bongo Flava na Singeli pia, lakini sana watu wamemsikia kwenye sikio la Singeli.
Yeah.
Ni brother ambaye alifanya ngoma na Hamisa Mobeto. Inaitwaje?
Ex wangu.
Ile ngoma inaitwa Ex Wangu. Ni ngoma ya Hamisa Mobeto ambayo ilifanya vizuri sana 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 na ilifanya Hamisa Mobeto kuonekana ni level nyingine kwenye uimbaji.
Yes.
Sasa kama msanii ambaye alishirikiana na Hamisa yuko hapa leo hii, tunatamani kupata mawili matatu kutoka kwake. Mambo vipi kaka?
Fresh fresh.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Kwa wasio kujua jina la sanaa unatumiaga jina gani?
Senator Kilaka.
Okay, Senator Killer.
Yes.
Hongera sana, umepoa.
Asante sana.
Okay. Vipi, una feel vipi usiku kuwepo hapa Superdome kwa ajili ya dada yako Hamisa?
Najisikia furaha sana. Yeah. I feel good.
Okay.
Yeah.
Ulipata bahati kufanya kazi na Hamisa? Haiwezi kupingwa kwamba Hamisa ni msanii mkubwa zaidi yako, na labda wengine ndio mara ya kwanza walikuona kupitia ile kazi. Ilikuwaje ukapata connection ya kufanya ngoma na msanii mkubwa kama Hamisa Mobeto licha ya wewe kutokuwa na platform kubwa?
Ninashukuru Mungu kwamba Hamisa mwenyewe aliupenda tu ule wimbo. Alitokea kuupenda kwao, ndio ikawa bahati yangu hivyo.
Okay. Kwa ngoma ilikuwa yako?
Ngoma ilikuwa yangu na ile tuliofanya na Hamisa ni remix.
Okay. Kumbe mlifanya remix au sio?
Yeah.
Okay. Kwa hiyo Hamisa baada ya kuipenda ile ngoma ilikuwa kuwaje hadi akakucheki? Yaani ilianzaanza vipi?
Hamisa akipenda kitu ajifichi, unajua. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi yeye kunicheki. Haya, aliniDM pale kwa kwenye Instagram yangu tukayajenga, basi haikuwa ngumu.
Kwenye Instagram. Ndio.
Siku ile ile tulifanya jambo.
Okay.
Yeah.
Kuchekiwa na superstar kama Hamisa sio kitu kidogo, na nadhani hapo kuna mambo mengi ambayo unastahili kutueleza. Alivyokucheki Hamisa akakwambia, bwana, mimi nimependa hichi kitu na natamani tufanye kitu mimi na wewe.
Ndio.
Naamini kwamba ile remix haikuwa kama ya kwako tena, ilikuwa ni remix ya Hamisa kwa sababu yeye ndo alihitaji.
Yes.
Ilikuwaje? Conversation ilianza vipi na upande wa maokoto wao ukataka shilingi ngapi?
Hapana, mi nilikuwa shida yangu sio yeye anipe pesa.
Mimi shida yangu ilikuwa ni yeye anipeleke mjini. Ya, kwa hiyo yeye nilimwachia wimbo, mimi nashukuru Mungu baada ya kufanya nimezidi kukua kimziki.
Okay.
Ya.
Alikupeleka mjini kama ulivyotarajia?
Ya, kama nilivyotarajia, kwa sababu ukizungumzia Senator Killer watu wanazungumzia historia ya kwangu mimi na Hamisa. Ya, hivyo.
Okay. Tuzungumzie sasa maisha ambayo Hamisa Mobetto anayo leo. Amepita sehemu nyingi sana, lakini sasa hivi yupo kwenye mikono ya Aziz Ki. Kama msanii mwenzie na miongoni mwa watu ambao umefanikiwa kuwa naye karibu, unavyojua tabia ya Hamisa Mobetto na unavyomuona Aziz Ki, unahisi kweli hii ndoa itaimarika?
Hai bwana, dadangu mpole sana. Kwa hiyo ndoa hii mpaka kufa. Hivyo.
Ndoa?
Mpaka kufa.
Wewe nini ambacho kinakufanya uamini kwamba hii ndoa mpaka kufa?
Kwa sababu namjua dadangu ni mstaarabu tofauti na watu labda wanavyomuona kwenye media. Naona ila uhalisia, kwa sababu mimi ni mtu ambaye anapiga naye sana story na tunaongea vitu vingi. Kwa hiyo mimi niseme tu hapo kwamba hiyo ndoa mpaka kufa.
Hamisa Mobetto na Aziz Ki ni mpaka kuzikana.
Mpaka kuzikana.
Kuna wale ambao wanasema kwamba Hamisa hajawahi kukaa sehemu ambayo hakuna hela na Aziz Ki ni mchezaji wa mpira wa miguu na kuna wakati kiwango kinapanda kinashuka. Itakuwaje kama kiwango kikishuka? Kuna ambao wanasema Hamisa atamkimbia Aziz Ki. Wewe unaamini kwamba kama inaweza kutokea, hatuombei, lakini kama inaweza kutokea kwamba Aziz Ki akawa anapitia changamoto ya uchumi, Hamisa ni mwepesi wa kuvumilia?
Yeah, atavumilia. Yeah, kwa sababu kwenye upendo wa kweli kila kitu kinavumilika. Alafu si kwamba Hamisa anapenda pesa, ila ana bahati ya kukutana na wanaume wenye pesa.
Okay.
Yeah.
Unaonaje? Unaonaje kwako wewe unahisi kwamba ni mtu sahihi kwake kwelikweli Aziz Ki?
Yeah. Azizi ni shemeji bora, nimempenda. Hana shida hata kidogo. Yeah.
Okay. Basi sawa, sisi tukushukuru bro.
Bwana, na mimi niwashukuru pia.
Asante sana.
Asante.
Hivi ni kosa. Hata nyinyi mnanikosea.
Vipi shemeji, mambo vipi?
Shemeji, una neno gani leo?
Huyo sio mtu kuongea.
Shemeji
Jamani, mshamsikia mke wangu mambo kuongea ana.
aseme tu neno kwa sababu ya wifi yake.
Hapana. Okay, unaambia nini? Wifi yako.
Namtakia ndoa njema. Mwenyezi Mungu amjalie ndoa yake ikadumu, yeye na mume wake wapendane, wasikilizane, wavumiliane.
Kama aige ndo mfano wetu sisi.
Na nini umekipenda Mrs. Mwijaku kwa hii harusi ya Aziz Ki na Mobetto?
Kila kitu nimependa, kila kitu. Kila kitu nimependa, kila kitu.
Unatamani mwambie nini Hamisa Mobetto kwenye ndoa yake?
Si nishamwambia kwamba namwombea kila la heri, Mungu ajalie watoto wengi na mume wake wakaenjoy maisha. Kwa kweli maisha ya ndoa ni matamu.
Labda angetamani kusikia kitu kutoka kwako, kwa maana wewe kudumu kwenye ndoa yako na mke wako na furaha inaonekana kila siku, labda umwambie kitu, ategemea afanye nini ili aweze kudumu kama ambavyo unadumu wewe.
Kwenye ndoa kila mtu ana tabia zake, lakini kikubwa kuvumiliana, kwa sababu mnakuwa mmetokea, mmekutana watu wazima, kila mtu alikuja na maamuzi yake, kila mtu yani mmekutana watu wazima kwa kifupi. Kwa hiyo inatakiwa mvumiliane, kuna vitu inabidi mvumilie mwenzako, mwenzako naye akuvumilie. Basi
Ila wewe na Mwijaku mnapendana.
ndio tunapendana sana,
Mwaka wa 10.
Hebu mwambie kitu kizuri mumeo.
nampenda sana sana.
Ndio maana yuko hapa kona ubavu wangu.
DC kama DC, DC kama DC. Mkeo okay.
Mtajifunza mengi kupitia maisha yangu ya ndoa. Na niwaambieni ndoa ya Hamisa haitovunjika. Amefundwa akafundika na nimempa misingi ya kuishi na mume. Inshallah biidhnillah.
Katika
Wao waendelee kuvujisha, lakini usiku wa leo utatrend. Mizali mimi niko hai. Haiharibiki. Waposti watakachokiposti. So anafanya makusudi kutoa upepo, unarudi. Mimi nishaingia hapo, upepo unarudi.
kwa hiyo ile ilikuwa ni kama kiki kupoteza ukubwa wa harusi ya Aziz.
Wewe unamjua roho mbaya ya Mwambino, mnaijua nyinyi. Hem, tupisheni tuondoke.
DC, mkeo ametia neno, ametoa neno kwa bibi harusi kama kumfunda kwa upande wake. Wewe hujampa neno Aziz Ki.
Kikubwa Hamisa ni star. Yeye ni star. Waachane na mitandao, wafanye maisha. Lazima ujizibe data. Tupeni ruksa kwanza nimpeleke wife.
Okay.
Tutarudi baadaye kuongea.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.